Kwa hiyo mimi sina shida.
I've no, I don't have a problem.
Kama uko, utapokea.
If you are here, receive.
Kama uko, wakati yako itakuja.
If you are not here, your time will come.
Hii neno tumetoka kusoma
The word that we have already read is a prophecy word or
ni unabii ama ahadi ya Mungu kwetu mwaka huu.
the promise of God to us this year. Amen.
Na tunasema hivi,
And we are saying this,
kuna maono mingi ambayo imenenwa na tunataka kuingia katika maombi ambayo wengine wameshaingia, lakini kile ninachokuomba isikuwe tabia ya Ukristo,
there are many visions which have been spoken. We want to enter in prayer which others have already started. But whatever I request from you, let it not be is a character of Christianity, but it to be revelation to Christians in order to destroy, so as to reach the purpose of God upon our lives.
lakini ikuwe ufunuo ya Wakristo kwa ajili ya kuharibu ili kufikia kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Amen.
Amen.
Kinachofanya leo tusifike katika unabii, ufike katika maisha yetu, hatujaelewa mambo ya roho, tunachukua ukawaida.
Whatever makes today never to reach to the prophecy, to reach to our life, we don't understand the things of the Spirit. We take things carnally.
Ndio kwa maana kanisa hatukomei, kanisa hatubadilike, kanisa hatuendelee kiroho.
That's why the church, we don't mature. The church, we don't change. The church, we don't progress spiritual wise.
Kwa sababu gani?
Why?
Tumeweka ukawaida, na lengo kuu Yesu alikuja duniani ni kwa ajili sisi tuitwe wanafunzi kweli, ili tuitwe mitume.
We are carnally. And the main reason Jesus came on earth is in order we to be called the disciples indeed, so as to be called the apostles, disciples, when we read the word, when you are taught the word, to be also help to other people, so as also to reach to the Lord, to live for the purpose of God, the prophecy and the promises of God to reach to their life.
Wakati tunaposoma neno, tunapofunzwa neno, tupate kuwa pia msaada kwa watu, ili nao wamefikia Mungu, waishe kusudi, unabii na ahadi ya Mungu iwafikie kwa maisha. Lakini sisi tunaokuja kanisa tusipokomaa, tusipoongezeka, wengine hawatafaulu.
But we who come to church, when you are not mature, we are not added unto others, we never succeed.
Unajua kuna watu wanahangaika nje, wamechoka vitu vya kanisa kwa sababu wamepitia, wameona, wamedanganywa.
You know, there are people who are suffering outside. They are tired with the things of the church because they have been facing, they have seen, they have been lying.
Kwa hiyo wanakataa zaidi vimakanisa vya roho, vimakanisa vya maombi maombi, wamechoka.
Now they reject. Especially the spiritual churches, the church which prays every time, they are tired with it.
Lakini wewe ukipata mafunzo, ukibadilika, ukiongezeka, ndipo utasaidia wengine, utawafungua, utawaleta.
But you, when you get the teaching, when you change, when you are added to, that's when you help others. You'll deliver them. You'll bring them.
Lakini kosa, tunaomba sana, hatukomei.
But the mistake, we pray so much, we don't mature.
Tunaomba sana, hatubadiliki.
We pray so much, we don't change.
Tunaomba sana, hatuko msaada kwa wengine.
We pray so much, we are not help to other people.
Wanaokwaza watu ni wa kanisa.
Those who discourage people are in the church.
Lakini unabii umenenwa na tunaongoja sisi wote.
But the prophecy have been spoken out. We are waiting all of us.
Mwaka huu ni ya mruko
This year is a quarter
ya kufikia mavuno yetu, baraka zetu.
to reach our blessing and our harvest.
Mnajua maana ya mruko?
Do you know the meaning of quantum?
Eh? Mnajua maana ya mruko?
Do you know the meaning?
Kuna step ambayo watu wote wanapitia, lakini wewe hautapitia kama watu wote.
There is a step which all people are passing through, but you, you never use the same method.
Wewe utajipata direct kwa nyumba yako, kwa baraka zako.
You'll find yourself in your house, in your blessing.
Watu wanajiuliza ya kwamba yeye amefikaje, amefaulu aje, kwa nini sisi tulianza?
People ask themselves, how did he reach? How did she succeed? We started. Amen.
Kwa ajili kufika hivyo viwango, inatakiwa umtafute Mungu.
In order to reach to that extent, you are supposed to seek the Lord.
Ambie jirani wako kumtafuta Mungu.
Tell your neighbor to seek the Lord. Amen.
Ambie tena mtu kumtafuta Mungu
Tell your neighbor to seek the Lord.
kwa ajili ya kuweza unabii, ahadi ya Mungu.
In order to be able, in prophecy, the promises of God, first thing, seek the Lord.
Jambo la kwanza, tafuta Mungu. Ya pili, mtumikie Mungu.
Second thing, serve the Lord.
Usitafute watu ili kutumia watu ubarikiwe.
Don't look for people so as to use people for you to be blessed.
Tafuta Mungu, mtumikie Mungu.
Seek the Lord, serve Him.
Unabii wa Mungu utakuwa juu ya maisha yako.
The prophecy of God will be upon your life. Amen.
Ninaenda kwa haraka.
I'll be a bit fast.
Mungu upenda wanaomtafuta
God likes those who seek him.
kabisa.
Truly.
Mungu anafurahia wakati mambo yako inakuwa magumu, unabii umenenwa lakini haikufikii.
God is happy the moment your issues becomes hard. The prophecy has been spoken, but never reaches to you.
Mwezi wa kwanza umejituma sana, umefunga, umeomba, vitu havibadiliki.
The first month, you have been sacrificing, you have been fasting, you have been praying. Things never change.
Mwezi wa saba, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, sasa mwaka ukataka umalizike, haujaona kitu.
The seventh month, the ninth month, 10th month. Now the year is almost ending. You have never seen even a mark.
Mungu upenda sana unapomtafuta.
God likes when you seek him.
Ambia jirani wako, ninamtafuta.
Tell your neighbor, I'm seeking the Lord.
Kwa hiyo Mungu anapoona unamtafuta, umeacha shughuli zako, umeacha watu, umeacha akili zako, umeacha nguvu zako, umeacha ujanja wako.
When God sees you are seeking, you have forsaken you have left people, you have left your thoughts, you have left your power, you have forsaken God sees that there is a position you have given to him that is an answer.
Mungu anaona ya kwamba kuna mali umempa, ya kwamba yeye ni jibu, na yeye anasema kwamba sikuumba ili nipoteze, sikuumba ili nipoteze.
And he says that I never created in order to lose. I never created in order to lose.
Kwa hiyo mtu ananipa dhamana, ndio kwa maana ananitafuta.
Now who gives me value? That's why he's seeking me.
Aina sita ya kumtafuta Mungu.
Six types of ways of seeking the Lord.
Leo utakuwa mfupi. Aina sita ya kumtafuta Mungu.
Today I'll be the six types, six ways of seeking the Lord.
Ya kwanza, tunamtafuta Mungu mumaabudu.
The first way, we seek the Lord through worship. Amen.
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 Utaelewa maabudu yanakusogeza karibu na Mungu kabisa.
You will come to understand worship that takes you nearer, nearer the Lord. Truly, you'll be crying.
Unalia, unalala chini, moyo wako unaivunja.
You sleep prostrate, your heart is broken.
Maabudu ni aina ya kumtafuta Mungu.
Worship is a type of seeking the Lord.
Amen.
Amen.
Ya pili, maombi.
The second way, prayer.
Maombi, tunamtafuta Mungu.
Prayer. We seek the Lord.
Ile vile ambavyo hatuwezi, tunavipokea tunapoomba.
The way we are not able, we receive when we pray.
Ya tatu, mafungo.
The third way, prayer and fasting.
Tunajikana, tunakataa
We deny ourselves. We reject
kunenepesha mtu wa nje, lakini tunanonesha mtu wa ndani tunapofunga na kuomba.
to make the outer man strong. But we make the inner man to be strong when we fast and pray.
Ya tatu, kukesha.
The fourth way, watching overnight.
Wakati ya kesha, Mungu anakuongezea.
The moment you are watching overnight, God adds to you.
Wengine wanaongorota usingizi kwa sababu usiku ni viwango vya roho, maroho yanafanya kazi, mwili umechoka.
Others are sleeping and snoring because in the night, in the spiritual level, the spirit are in operation, the body is tired.
Lakini ukikesha kwa sababu ya Mungu, Mungu anakuongezea.
But when you watch overnight, because of God, God will add to you.
Ya tano, matoleo.
The fifth, giving.
Sadaka yote inakukonekte na madhabahu.
Any offering and sacrifice connect you to the altar.
Popote unapoenda, Mungu atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu sadaka yako inaenda kuongea.
Wherever you go, God will be together with you because your offering and sacrifice is going to speak when you pray, when you face battles, when you face temptation, whatever you place in the altar is what God is going to fight for you.
Ukiomba, ukipitia vita, ukipitia jaribu, kile ulichoweka kwa madhabahu ndicho Mungu anaenda kukupigania. Ndio kwa maana wengi wanatowaka chekumi na Mungu ana protect ili mlavi asiingie.
That's why many give out 10% and God protects so as the devil never to enter.
Usipokuwa mkamilifu, kuna mali ambapo shetani atadai.
When you are not giving completion, there is a place where the devil will request.
Unapotafuta Mungu anaangalia kusema huyu si mwaminifu, ajua kumtafuta Mungu.
When you seek the Lord and say, this one is not faithful. He doesn't know how to seek the Lord.
Kuna mali tu ataingia, anapora.
There is a place he will enter and devour.
Lakini ukikuwa unamtafuta Mungu kwa matoleo yako, Mungu atakusikia, atakuprotect.
But when you are seeking the Lord through your giving, God will hear you and will protect you.
Ya sita, kusoma Biblia, kusoma neno la Mungu.
Atakulinda. The sixth way, reading God's word. Reading God's word.
Hello?
Hello.
Anaosoma neno la Mungu anaongezeka.
Whoever reads God's word is added.
Anaosoma neno la Mungu anaongezeka na ufahamu na nguvu na mamlaka.
Whoever reads God's word keeps on being added with understanding, power, and authority. Amen.
Ndio kwa maana Musa alipoishi kwa nyumba ya Farao alifunzwa vitabu, alifunza uchao.
That's why Moses, when he was living in Pharaoh, he was taught the book, he was taught the witchcraft.
Biblia inasema kwamba aliongezeka kwa ufahamu na kwa nguvu.
The Bible says he was added upon understanding and power. Amen.
Kwa hiyo na wewe pia ukisoma neno la Mungu unaongezeka.
And you also, when you read God's word, you'll be added upon.
Ukiongea, ukihubiri watu, ukipea watu shauri, una hekima.
When you speak and preach to people, when you advise people, you are wise. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ninataka msomi atusomee kitabu Isaya 31 1 hadi 3.
Isaiah 31, 1 to 3.
Leo niko mfupi sana. Aha.
Kitabu ni cha nabii Isaya mlango 31 kuanzia penyewe. Ole wao watelemkao kwenda Misri.
Ole watu wanaoteremka Misri, kuliko kupanda milima, kuliko kukesha, kuliko kujifunga kwa nyumba, kuliko kukimbilia kwa madhabahu, kumtafuta Mungu.
Woe to them who go down to Egypt. Instead of climbing mountains, instead of worship, instead of fasting and shutting out of place, instead of running to the altar, seeking the Lord.
Ole ya wale wanaokimbilia kwa watu ili wakuwe jibu lao.
Woe to them who run to Egypt, run to people, to be an answer to them.
Asubuhi sana, acha niende kwa mheshimiwa.
In the morning, let me go to honorable.
Umeamuka, mwingine hajaoga, amebeba kikombe, ameoga uso.
You have wakened up. Others have not taken their bath. They are carrying cups and wash their face.
Bora ukuwe na mswaki.
It's better you have a brush.
Saa 11 na mswaki yako.
At 5, you are brushing your teeth.
Kisabu saa 2 uko kwa mlango ya mheshimiwa ili akupei.
At 8, you are in the gate of honorable. So as to give to you.
Kwa Mungu unapokuja kuabudu unakujaka saa ngapi?
To God, when you come to worship, at what time do you come to the Lord?
Hey, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Hiyo ndio inaleta utofauti.
That's what brings change.
Ole wanaokimbilia Misri, wanaofuata msaada Misri.
Way to those who run to Egypt, who are looking for help in Egypt.
Ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Lakini haumwangalii Mtakatifu wa Israeli,
Awaangalie mtakatifu wa Israeli.
They don't look upon the Holy One of Israel.
Aha.
wala mtafuti Bwana. Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala atayatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada ya hao watendao maovu. Basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu, na farasi zao ni nyama wala si roho.
Zero.
Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma.
Amen. Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Love to Jesus.
Hapa tunaona watu wawili.
We are seeing two people.
Kuna yule anokimbilia kwa mtu na yule anosaidia mtu.
There's the one who runs to men, the one who helps men.
Katikati yao ijapo kuna maovu, Biblia inasema wote wawili wataanguka.
In them there is evil. The Bible says all of them will fall.
Anosaidia na msaidizi wote watakuwa hawana chochote.
Who is helping and the helper. All of them will have nothing.
Mpendwa, niliwapa ushuhuda ya kwamba kuna mtu mmoja ambayo mtu wa kanisa alikuwa amebarikiwa na mali kabisa, amebarikiwa, alikuwa msaada kwa familia na alikuwa pillars kwa hiyo familia.
Brethren, I gave you a testimony that the one person was a member of the church, was blessed with wealth, truly was blessed. He was an help to the family, and he was a pillar.
Lakini huyu mtu kuna kitu alikosa katika maisha yake, hakukuwa nasikia Mungu.
But this man, there is something he lacked in his life. He never hears the Lord.
Mtu wa Mungu, kuna kitu kinachotusulia sisi Wakristo wa leo, atusikie Mungu na wingi tutenda jehanamu.
Man of God, there are things which hinders us. We Christians of today, we don't hear the Lord, and many will go to hell.
Tunaangalia experience, ujuzi tunayo, vile tumezunguka zunguka, hatujue lugha la Mungu.
We look upon our experience, the skills we have, the way I've been going all round. We don't know the language of God.
Tunalinganisha vitu, tunafananisha vitu.
We compare things. We contrast things.
Vile nilishindwa mwaka jana, hata mwaka huu nitashinda kwa sababu nimeona alama.
The way I've been able last year, even this year I'll be unable, because I've seen a mark.
Siku nakwambia hivi, anomkimbilia Yesu haangalie mapito ya maisha, anaamini bado Mungu hajaongea, anaongoja kuongea kwa Mungu.
And I'm telling you this, whoever runs to Jesus, never looks upon the challenges of life. He believes God has not spoken. He waits the speaking of the Lord. Amen.
Watu hawataki kuongea kwa Mungu.
People don't want to listen to the Lord.
Watu wanapenda sana watu wanapowaongelesha.
People like so much when men to talk to them.
Hapa ni Mungu anaongea na Isaya, kwa sababu tunatamani tupokee baraka, kwa sababu tuko msimu wetu ya muruko ya mavuno, ya muruko ya mafanikio, kwa ajili ya kufika.
Here is God speaking to Isaiah, because we desire to receive blessing, because it's our season of quantum leap, quantum leap, in order to reach, never to run to men, but to seek the Lord.
Tusikimbilie kwa watu, lakini tumtafuta Bwana. Tunamtafuta Mungu ili aongee.
We seek the Lord for him to speak. When he has spoken, we need to be obedient.
Akishaongea sisi tuko watiifu.
Amen.
Jinsi gani Mungu ataongea kwa maisha yako.
In which way God can speak over your life.
Kwa ajili Joshua awezi, Mungu aliongea akamwambia, kitabu hiki kitafakari usiku na mchana.
In order Joshua to be able, God spoke with and told Joshua, this book meditate night and day.
Alipotafakari kitabu usiku na mchana, ndipo utaweza kwa yote kumsikia Bwana akisema kwamba waabudu, utamwabudu tu kwa sababu umemsikia.
When he meditated the book day and night, that's why he was able in everything to hear the Lord. When he says worship, you worship him because you have heard him.
Akisema uombe, utaomba tu kwa sababu umemsikia.
When he tells you to pray, you will pray because you have heard him.
Akisema ufunge, wewe funga tu kwa sababu umemsikia.
When he tells you to fast, you fast because you have heard him.
Akisema utoa, wewe toa tu kwa sababu umemsikia.
When he tells you to give, you give because you have heard him.
Akisema ukeshe, wewe kesha tu kwa sababu umemsikia.
When he says watch, you watch because you have heard him.
Akisema soma neno, soma zaidi, soma zaidi, tafakari zaidi, kwa sababu umemsikia.
When he tells you to read the word, read the word more abundantly, read more abundantly, meditate more abundantly because you have heard the Lord. Amen.
Ambia jirani wako, ninamsikia.
Tell your neighbor, I'm hearing the Lord.
Kila mtu anayemtafuta Bwana, Mungu anamwongelesha.
Anyone who seeks the Lord, God speaks to them.
Hawezi kumtafuta Mungu kwa sababu yeye si bubu, yeye huongea.
You cannot seek the Lord because not he speaks. Amen.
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 Juzi nilikuwa kwa maombi,
I was in prayer previous day.
Mungu akanipa maono.
God gave me a vision.
Sikujua kwamba huyu msichana anakuwa kwa safari,
I never knew the lady was traveling.
lakini Mungu alinionyesha mama yake ana regret,
But God showed me that the mother was crying.
analia. Lakini nilipokuwa kwa group nilijua kwamba mume wake amesafiri.
But I knew the husband has traveled.
Nikaanza kuomba ili Mungu aondoe roho ya mauti,
I was praying in order God to take away the spirit of death.
na nikampigia simu mume wako.
And I called him.
Swali niliyomuuliza ni mume wako atakuja ama ako njiani? Akaniambia hapana, atakuja Monday, lakini mtoto wangu ndio ako njiani.
He told me no, he'll be coming on Monday. But the child is on the way coming.
Inatakiwa maombi, kwa sababu Mungu ameongea.
Prayer. Because God has spoken.
Mungu akisha kuongelesha, ukiomba umezuilia ila ya shetani, mipango ya shetani.
When God speaks to you, when you pray, you hinder the works of the devil, the plans of the devil.
Lakini usipotafuta Mungu hawezi kujua kuongea kwa Mungu.
But when you don't seek the Lord, you cannot know the way he talks to you. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Hata ukipitia jaribu, omba, Mungu atakuambia hii jaribu unaopitia si kichapo cha Mungu, ni jaribu ili Mungu akuinue.
Even you face temptation, pray. God will tell you the temptation you are facing, not the beating of the Lord, it's a temptation so as God to lift you.
Kwa hiyo vumilia.
Amen. Now endure.
Namba 2, unapomtafuta Mungu, Mungu atakupa ufunuo ya mambo iliyofichwa.
Point number 2. When you seek the Lord, God will give you a revelation of the things which are hidden.
Kuna watu tunaishi nao,
Amen. There are people we are living with
hesabu ya shetani, vizuizi na vikwazo.
is in the calculation of the devil. Hindrance and discouragements.
Lakini ukiomba, Mungu atakuambia viwango wako.
But when you pray, God will tell you the level they are in.
Aha.
Amen.
Hata vile tuko kanisani, hatuko wote level moja, hatuko wote sawa.
The way in the church, we are not of one level. We are not all equal.
Heri Mungu akuoneshe huyu ninaishi naye ni nani.
Better God to show you the one you are living with, who he is to you.
Tamani sana umtafute Mungu, usitafute watu wakupe jibu.
Desire to seek the Lord, never to seek people to give you an answer.
Tafute Mungu akupe jibu.
Seek the Lord to give you an answer.
Number 3, Mungu, unapomtafuta Mungu, Mungu atakupa njia ama mwelekeo ya kupokea baraka zako.
Point number 3. When you seek the Lord, He will give you a way, direction to receive your blessing.
Kuna wingi tunajaribu, acha tu huyu anakuja na kuambia maono yake, ukifanya hivi ndio utafaulu, ukifanya hivi ndio utafaulu, ukiendea huyu utafaulu, kwa sababu mimi nilijaribu, na ulijaribu kulingana watu hawakuwezi.
There are many are trying. Let me try. This one comes and tells you vision. When you apply this, that's when you succeed. When you do this, you succeed. When you go this one, you succeed. Because I tried, and you tried according to men. You are unable.
Lakini ukimtafuta Mungu atakupa njia ya wewe kufuata ili ufaulu.
But when you seek the Lord, He will give you a way for you to follow, for you to succeed.
2026, tafuta Mungu katika maombi, katika mafungo, atakupa njia na utakuwa mshindi.
The year 2020, seek the Lord through prayer, through fasting. He will give you a way. And you will emerge a winner.
Aibu iliyopitia 2025 hautaipitia tena 2026.
The shame you faced last year, you never face it in 2026.
Machungu uliyopitia 2025 hautayapitia tena 2026.
The bitterness you faced the last year, you never face it in the year 2026.
Mungu atakupa njia, Mungu atakupa direction, Mungu atakupa njia, Mungu atakupa direction, Mungu atakupa njia, Mungu atakupa direction.
God will give you a way. He will give you a direction. He will give you a way. He will give you a direction. He will give you a way. Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu,
Listen, man of God.
kwa ajili ya kuweza,
In order to be able,
wakati Mungu anapozungumza katika maisha yetu, inatakiwa tufate kanuni anayotupa.
when God speaks over our life, you are supposed to follow the principle that He gives to us.
Mungu atende kwa maombi.
God never works in prayer.
Mungu anatenda kwa utiifu wa kanuni anayokupa.
He works through obedience of the principle He gives to you.
Mungu uzama kwa principe.
He is in the principle, His principles.
Usipofuata prinsipi ya Mungu, utaomba sana viombiombi, utafunga sana vifungofungo, utatoa sana vitoatoa.
When you don't follow, you will pray many prayer. You will be keeping on fasting. You will be giving.
Lakini Ibrahimu hakukuwa mwombezi.
But Abraham was not an intercessor.
Ibrahimu alifuata kanuni la Mungu.
Abraham followed the principle of God.
Ndio kwa maana ahadi ya Mungu ilitimilika kwa maisha yake.
That's why the promise of God was accomplished in his life.
Mungu alipomtabiri ya kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga ya bahari, lakini Ibrahimu akichunguza miaka hana mtoto.
When God prophesied that your descendants will be like the sand of the sea. But Abraham, when he examined the age, never had a child.
Kwa mawazo ya Ibrahimu akafikiria ya kwamba mfanyakazi wake ndiye atakuwa mrithi, lakini hesabu ya Mungu ilikuwa ya kwamba uzao wake ndio utapokea urithi wa Ibrahimu.
In the thought of Abraham, he saw that his helper is the one who will be an inheritor. But the calculation of God was that his descendants is the one who received the inheritance of Abraham.
Kwa ajili ifike, inatakiwa ashike kanuni,
In order to reach, he's supposed to take hold of the principle of God, not just prayer.
si viombiombi. Amen.
Amen.
Unisikilize vizuri, mimi ni mwombezi.
Listen to me attentively. I'm an intercessor.
Mungu asikie kwa design ya maombi.
God never hears through the design of prayer.
Unaweza kupiga makofi, magoti yako ni mwili, lakini roho haiko kwa Mungu.
You can be beating, clapping or you are kneeling, but your spirit not in the Lord.
Unaweza kulala, ni design umechukua, ni mwili umelala, lakini roho yako haiko kwa Mungu.
You can lie prostrate, the design you have taken, the body, but your spirit not connected to the Lord.
Maombi ni moyo.
Pray the heart.
Mungu anapoona utiifu ya prinsipe yake, hata ukiomba kimoyomoyo, direct uko viwango vya roho, kwa sababu Mungu ni roho.
When God sees the principle, even if you pray in your heart, in the spiritual realm, because God is spirit, who pray also pray in spirit.
Wanaoomba pia waombe katika roho.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kutoa mingi, moyo wako hautii prinsipe ya Mungu.
Because of that, you can give many, your heart never obeys the principle of God.
Unaweza kutumika sana vile jasho inanitoka, nisipotembea katika prinsipe ya Mungu, never.
You can be serving and sweating. When I don't walk in the principles of God, I cannot receive.
Ninatumia mwili, sina roho.
I'm carnal minded, not in spirit.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
Shangilia Yesu, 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 shangilia Yesu.
Shout to the Lord. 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 Shout to the Lord.
Usipofuata principe utakuwa na experience ya mwili, lakini roho ya Mungu haiko.
When you don't follow the principle, you have the experience, carnal experience, but the Spirit of God is not in you.
Na yule anaofuata principe aonekane, lakini Mungu ndiyo anaonekana.
The one who follows the principle cannot be seen, but God is the one to be seen. Amen.
Mungu wangu akubariki.
May God bless you.
Unanikalimali na huko kiroho, ninaona vile watu wako sawa.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi, jipigie makofi mazuri.
Amen. Amen.
Acha nitoke huko. Moyo wa Mungu
The heart of God is upon
juu ya matoleo. Soma mali ambapo watu wengi atufike kuingia katika mavuno ya mwaka.
a place where many people never reach to enter in the harvest of the year.
Yoeli 1:9-10.
Joel chapter 1, verse 9.
Yoeli 1:9-10.
Joel chapter 1, verse 9 to 10.
Principe inafanya Mkristo akuwe na nguvu na ujasiri.
The principle makes a Christian to have power and boldness.
Principe inafanya Mkristo aamini Mungu wake.
The principle makes a Christian to believe in his God.
Principe inafanya Mkristo amtumikie Mungu na bidii.
Principle makes a Christian to serve the Lord with all of his effort.
Wewe unatumikia Mungu, unasukumwa, unapembelezwa, Kwa sababu haufuate kanuni.
You are serving the Lord when you are pushed. You are being seduced in order to serve the Lord. Because you don't follow the principle.
Sikuitwa na watu, nimeitwa na Mungu.
I was not called by men. I've been called by the Lord.
Sikuitwa kwa vitu, nimeitwa kwa Mungu.
I was not called because of things. I've been called by the Lord.
Sikimbilie Misri, sikimbilie mwanadamu, ninamkimbilia Bwana.
I don't run to it. I don't run to men. I run to the Lord.
Sitafute magari na manyumba, ninatafuta roho, ninatafuta roho.
I don't look for cars and buildings. I'm looking for a spirit. I'm looking for my spirit.
Kitabu ni cha Yoeli mlango wa kwanza mstari ndogo ni wa 9 hadi 10.
Yes.
Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana.
Aha. Zimekataliwa mbali na nyumba ya Bwana.
Cut off from the house of the Lord.
Hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza.
Na watumishi wa Mungu wanaomboleza. Unatoa sana wakati ambapo aufuate kanuni la Bwana.
You are giving. The moment you don't follow the principle of the Lord.
Umetupa sisi majukumu, sisi tunalia kwa sababu unabii wa Mungu aufikirie watu wa Mungu.
You give us the responsibility. We are grieved. Because the prophecy of God never reached to the people of God.
Lakini ukifuata kanuni, hata ukitoa kidogo, baraka, watu wanaruka, wanaingia katika muruko wa mavuno.
But when you follow the principle, when you give little blessing, people jump and enter in the quantum leap. Amen.
Tunaomba kauka, tunafunga kauka, tunatoa kauka.
We pray. We fast when you are dry. We give when you are dry.
Shida ni nini?
What is the problem?
Shida si madhabahu, shida watu wengi hawatembee kulingana kanuni la Mungu.
The problem is not the altar. The problem, many people don't walk according to the principles of God.
Simunipe amen.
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 Hamtaki kunipe amen?
Say amen.
Shika jirani wako, mwambie jirani usilale.
Hold your neighbor and tell your neighbor, don't hold your neighbor, hold your neighbor.
Mshike tu jirani, shika jirani, mwambie usiniroge.
Tell your neighbor, don't reach me.
Shika, nimesema shika jirani.
Hold your neighbor, please.
Nimesema kuwe na utifu, kuwe na utifu tu.
Be obedient, please. Be obedient.
Shika jirani, mshike tu, usimwogope, mshike tu, mwambie jirani usiniroge.
Hold your neighbor. Hold your neighbor. Don't be afraid of your neighbor. Tell your neighbor, don't reach me.
Mwambie tu, unamwogopa?
Talk to your neighbor.
Anaweza kuwa mchawi.
He can be good.
Mwambie jirani, hapa hapana, ninaachilia fire, usiniroge tena.
Tell your neighbor, here no. We are releasing fire. Don't reach me again.
Fire!
Fire. Amen.
Kwa nini yeye amenyamaza? Umuulize kwa nini wewe uachilie fire?
Why is your neighbor? Why don't you release fire?
Imemchoma, imemchoma. Mwambie weka fire. Ameweka. Sawa, endelee sasa. 10.
Shamba limeharibika.
Sikiliza, unabii umenenwa mwaka huu, ni mwaka wetu wa muruko ya mavuno, lakini tusipofuata kanuni la Mungu, shamba letu ambalo tunayotegemea ya kwamba tutalima na tutafikia wanaovuna, hiyo shamba inaharibika.
Now listen. The prophecy has been spoken this year. Is the year of quantum leap. But when you don't follow the principle of God, our field, which we depend upon, that will till and we reach those who are harvesting, that field will be destroyed.
Amen.
Watu wa Mungu, sijui mnanielewa.
Do you understand?
Endelea.
Shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka.
Aha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini anaofuata kanuni, yeye anapopanda atafikia wanaovuna.
But whoever follows the principle, he, when he plants, he will reach to those who are harvesting. Amen.
Shamba lako halitaharibika, business yako haitaharibika, kazi yako haitaharibika, mipango yako haitaharibika, maono yako haitaharibika.
Your field will never be wasted. Your business will never be wasted. Your job will never be wasted. Your plans will never be wasted. Your vision will never be wasted.
Yeyote ambaye ni daraja ya Ibilisi kwa ajili ya haribu unabii wako, achilie fire, achilie fire, achilie fire.
Anyone who is the bridge of the devil in order to destroy the prophecy, release fire. Release fire. Release fire. Amen.
Amen.
Mungu pea kila mtumishi wake ufunuo ndio aweze.
God gives every of his servants revelation in order to be able.
Angalia, tumeitwa namna tofauti na watu wengi ambayo wanaokuwa watifu kwa ufunuo, wanapomtafuta Mungu, Mungu anasababisha baraka juu ya maisha yao.
Now look, we have been called in different ways, and many people who are obedient in revelation, when you seek the Lord, God causes blessing upon their lives.
Angalia Isaya, mtu anaoitwa nabii Isaya.
Now look upon Isaiah, a man who is called a prophet Isaiah.
Sikiliza, alipokea ufunuo tofauti.
Now listen. He received revelation differently.
Mungu anamwambia nini?
God tells him, Isaiah, remove your clothes, remove your shoes, walk naked and barefooted.
Isaya, toa mavazi yako, toa viatu vyako, tembea uchi. Mtumishi wa Mungu Pastor Dudu Kapanda Muyaya, Mungu anasema toa mavazi, tembea uchi, Lodwar yote njo wewe ule.
A servant of God, Pastor Dudu. God said, remove your clothes, walk naked. All of Lodwar, you You're walking.
Pakataka, pakataka, paka. Unatembea, watu watasema ni uchawi, si ndivyo? Yeah. Lakini Mungu amemwongelesha.
But God has spoken to Isaiah.
Kumsikia Mungu ni ujinga.
To hear the Lord is foolishness.
Ni vitu gani hivi? Hii ni mapepo, hii ni mashetani.
What is this? These are demons.
Isaya 22:3.
Isaiah 20.
Wakati Mungu anakupa ufunuo, kuwa mtiifu, usipendeze watu.
When God gives you a revelation, be obedient unto it. Don't please men.
Inatakiwa watu wakuje wapokee matokeo ya utiifu ambayo ulifuata kanuni la Mungu kwa matokeo.
People are supposed to come and receive the results of obedience Follow the principles of God through giving.
Hii madhabahu ni prinsipi ya Mungu.
This altar is a principle of God.
Mtoto wangu wa kwanza ni huyu Karosi mama.
My firstborn
Huyu kuanzia 2017
As from the year 2017,
hakukuwa anajua kunipikia.
she never knew how to cook.
Ndio wa kwanza kuosha nguo zangu, kunipikia chakula, kunioshea nguo hapa Soweto, yeye hapa Soweto, mtoto wangu wa kwanza amekana, amenijua sana na ako free, ni tofauti na wengine.
She is the first one to wash Papa's clothes and cook for him. To wash clothes in Soweto. She's the one in Soweto. She is the first one. She knows Papa very well. And she's free. She's different from any other.
Akisema kesho anakuja, yeye ana vizuizi vyote.
When he says tomorrow he'll be coming, she doesn't have hindrances.
Ni mtoto nimeanza naye na maisha ya aibu, si kile niko leo.
She started with the life of shame. Not who I am today.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kwa ajili nifike viwango na kuja na kanisa, nilifuata kanuni, sikupendeza watu, sikupendeza watu, nilikuwa na tii.
In order to reach to that level, I come into I used to follow the principle. I never pleased I never pleased men. I was obeying.
Nilikuwa naacha nyumba yangu, naacha vitu vyangu, naenda milima nalala.
I used to leave my house and I used to go to the mountain and sleep there.
Nilisema mazuri, hapana, anaenda kulala na wanawake.
I said,
Nyinyi hamjasema, mimi nimesemwa.
You have never spoken. They have been speaking ill about
Ndio kusema kwako kwa leo ndio kutanibadilisha.
You of today cannot change.
Uende uulize Auntie Susan, si unamjua Auntie Susan?
Go and ask Auntie Susan.
Watu wengi ambaye wanaokuwa msaada kwangu wanaongelewa vibaya ili ni wache na siachi.
Many people are helping me. Speaking about them. And I cannot leave.
Amen.
Forsake
Mimi nilikufa kitambo, wewe ndio utaniua leo.
I died long time ago. You cannot kill me.
Nasema hivi, Auntie Susan alikuwa daraja ya mimi kubarikiwa.
I'm saying Auntie Susan was a bridge for I to be blessed.
Umuulize huyu, nilisemwa kabla ya Auntie Susan kuna Anita aliyokuwa ananipikia, ndio alifunza huyu ugali wangu soft,
Ask her. They spoke Before Auntie Susan, there is a lady called Was To cook ugali for me. Soft ugali.
Ndio alimfunza huyu. Alipokuwa ananipikia nilisemwa dudu.
When she was They spoke about me.
Mimi siseme sasa, ukinisema si niko mwanaume, ukisema mimi sina shida, lakini wewe ongoja uone matokeo.
I have no But wait. See the result.
Usijibishiane na watu wameshachafuka, watazidi kukuchafua. Nyamaza tu, nyamaza tu, nyamaza tu.
Quiet.
Mwisho ya yote, Anita akaoleka, akaenda kwake.
At the end of it all, Anita was married.
Wa kwanza kuosha hii kanisa ni wale Anita.
First one to wash this church Is Anita.
Sikuwa najua niko kazini, wanatoka na mwingine mama pasta njo wanakuja hii kanisa wanaosha, wananitumia, nakuja napata kanisa imeoshwa.
I never knew. They came out They used to clean this church. Washing the church. They used to attend to me. I used to find the church is already washed.
Wakati unafuata kanuni la Mungu, Mungu atakonekte mioyo ya watu.
When you're following the principle of God, God will connect people's
Hautang'ang'ana na nguvu zako, lakini Mungu peke yake atang'ang'ana kwa niaba yako. Hautatumia nguvu zako, hautatumia mwili, lakini roho itagusa mioyo ya watu, watakupenda.
To love you. Amen.
Auntie Susan, nikileta vitu vyangu ilikuwa inabaki kwake, akaniingiza hata kwa store yake, akaniletea makastoma.
When I used to bring my product, used to keep it for me. He brought customers for me.
Alikuwa na mume ambaye
He had a husband who
hapa Afrikana alikuwa anamchagulia mashati ya kwangu, anauzia mume wake shati moja 1500, longi moja 1000.
He was selecting shirts. Selling to the husband, one shirt, 1500. One trouser, 1,000.
Anasema hii ni mzuri, umuuzie hivyo.
This one is good. Sell it like this.
Sasa watu huku nyuma wanasema
Now people at the back, they're saying,
Nyinyi hamuoni. Imetembea.
It was trending.
Nikasema hakuna shida.
And I say no problem.
Na hapo ndio sibadiliki.
That's when I cannot change.
Wakati watu wanaongea ndio ninafanya zaidi.
When people are speaking, that's when I'll continue to do.
Kama unajua mambo utajificha.
If you know, you hide yourself.
Si nyinyi mko hapa, wizi wingi wako hapa.
You are here, thieves are here.
Ukijua mambo unaweza kupitana hivi.
When you the issue,
Halo. Kama hamjuani, si mnajua?
it's like you don't know each other with your neighbor.
Na jirani umepita kama hamjuani.
You pass as if you don't know each other.
Wizi wingi ni hivyo.
Many thieves are like that.
Wanajifanya tu kama ukiona watu kando wanacheka wanacheka, lakini wanapokuwa kwa watu kama wajuani, elewa direct.
They pretend. When you see people aside, they are laughing. But when together people, it's like they don't know. Understand. Amen.
Usishuku watu wanaokuwa open.
Don't doubt. People were open. Amen.
Principle ya Mungu.
The principle of God.
Wakaongea kuhusu Auntie Susan.
They spoke about Auntie Susan.
Nikanyamaza, alikuwa msaada wangu.
She was an help.
Nikifika Nairobi, pesa zangu zikiisha, ananiambia ya kwamba Pastor, chochote unachotaka, nina lazima na 100, anatuma.
When I reached Nairobi, when I don't have money, she tells me, Pastor, whatever you want, I'm in need of 100,000. She used to send to me.
Nanunua mzigo, nikikuja na mimi nauza 3,000, 4,000, nampa, na yeye anatumia.
I buy, I stock, I sell 3,000 and I give to him. And he uses.
Wakati ninaanza kuenda namwambia mimi naenda, yeye anaanza kunitumia, ananitumia.
The moment I started, and I tells her, I'm going. She sends the money to me. She sends the money to me.
Nikilemewa nitumie 200, ananitumia.
She used to send to me.
Sasa we ukiniongelesha ya kwamba huyu ni mke wangu, si eri nikubali kimwili sitende, lakini kiroho nina faida.
Now, when you speak to me, that this is my wife, it's better I accept carnally, not as do, but spiritually, I have a benefit. Amen.
Utaongoja kimwili zero, lakini mafanikio yako niko.
You will wait, but the prosperity is there.
Siku moja tukikaa naye akaniuliza, Dudu, nimeongelewa sana,
When they was, he asked me, Dudu, they are speaking about me.
kwa nini Mungu alikutuma kwako?
Why did God send you?
Nikamwambia mama, na Mungu aliyo mbinguni, kama nimeshawahi Mungu anichape.
And God of heaven, if you have never go to beat
Na yeye akasema kama nimeshawahi Mungu anichape, lakini ichapo haiko, acha waongee na watalala.
if you have never, ever go to beat me. But the beating was not there. And God, let them sleep.
Hawajalala, si bado wamelala eh?
They are still sleeping.
Hawajaamuka asubuhi. Kwa hiyo yeye kuna maisha yake, ataendelesha maisha yake na mimi naendelesha maisha yangu.
They have not woken. She has a life. He progressed with her life, and I'm continuing my life.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ukifata kanuni la Bwana, usiogope maneno ya watu, shikamana na Mungu wako, achana watu, chochea roho, chochea roho, matunda ya roho itajimanifest.
When you follow the principle of God, don't be afraid of what people connect to your God. Leave people alone. Provoke your spirit. Provoke the spirit. The fruit of the Spirit will show itself. Amen.
Njoo huyu Isaya anatembea uchi.
Isaiah is walking naked.
Ha? Soma. Soma.
Isaiah 20.
Isaya 3:20 1 2 hadi 3.
Kitabu ni cha nabii Isaya mlango wa 20 mstari ndogo ni wa 2 hadi 3. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amosi akisema haya: uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Aha. Akisema nini? Aha. Aha.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu wa Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, hawe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Akasema pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Unajua matokeo ilikuja.
You know the result came.
Walikuja kutawala wa Misri
They came to dominate the Egyptian
na Waethiopia, wakawatawala
and Ethiopians. They dominated through the king,
kwa mfalme wa Ushuru, akawatawala nao wakasema kwamba sasa nyinyi wa Misri sasa mtafanya hivi, nitawapatisha aibu.
dominated over them. And they said, you Egyptians will do like this. I'll make you to be ashamed.
Wao wakavaa malongi imeraruka kwa makalio,
They wear trousers, pants, loincloth, which are torn in their back.
wakafungwa, wakatesa.
They were made to be captives.
Ninakwambia hivi, anosikia Mungu, Mungu atabadilisha uadui zako vikanyangio vya miguu yako.
I'm telling you this. Whoever hears the Lord, God will change your enemies to be a step over of your Say amen you don't understand.
Waliosema amen wamenyelewa vita vya roho. Ninasema hivi, anokuwa mtifu, anotembea kwa kanuni la Bwana, Mungu atabadilisha uadui zako vikanyangio vya miguu yako.
I'm saying this. Whoever is obedient and walk to the principle of God, God will change your enemies to make you to step over them.
Ninasema Vikanyangio ya miguu yetu hatuwezi kuwanyakanyanga ijapo wako hai.
I'm saying, The stepping of our we cannot step upon them if they are still living.
Inatakiwa Mungu awaponde ponde wakufe, ndio tuanze kupanda viwango, ndio tuanze kupanda viwango.
God is supposed to
Ni kumaanisha wamekuacha chini, wanapokufa na kuanguka, wewe unawakanyanga tu, unaanza kupanda tu, unaanza kupanda tu, ili ufike viwango vyako, wasipata tena kukuzuilia. Yoyote ambaye anokuwa kusudi wa maisha yako 2026, umukanyage, umukanyage, shout fire.
Fire.
Na akamwambia Hosea,
And he told Hosea,
ni vitu ambavyo haviwezi kufanyika.
These are things which are not Hosea 1
Hosea 1:2 hadi 4 ni vitu ambavyo haviwezi kufanyika. Vikufanyika leo, Pastor Dudu ana mke wake, wale wanampenda sana, tunapenda mama yetu, akiingia kuabudu tunasikia vizuri, akiingia kusifu tunasikia vizuri.
They happen today.
Sasa musikie Pastor Dudu anasema, Mungu amenituma niende Seven Up nitafute mrembo pale.
For a lady there.
Ni street kani Wakamba wanaanga sana, kwa sababu mahali ninajua vile nilikuja hapa ni Seven Up.
The way I came here, That is where I
Hiyo fasi sitasahau. Nilipofika hapa, mahali ya kwanza walinileta kwa ndugu zangu hapa, twende Seven Up tukakule nyama.
The first place. My brothers Up and eat.
Nikaingia nikaona watu wanakunywa pombe, nikasema sasa ni hapa mmenileta. Nasema tukule nyama choma.
Let us eat roasted meat.
Hey. Haya.
Yes.
Nikakula nyama choma, lakini nikawaambia kwamba chupa ikitembea hapa haitapata washika chupa, itatupata sisi wakula nyama.
Who are eating meat.
Kwa hiyo sitarudi Seven Up, haiwezi kunitoka kwa kichwa, kwa sababu ni mahali ya kwanza nilikanyaga miguu yangu.
I step my feet.
Sasa mahali pale, mahali kani ambapo mnaweza kuniambia pazuri ambapo watu wanasimama kuma street hapa ni wapi wanasimamaka usiku?
Tell me where people stand in the street.
Si mniambie, wanaume mnajua ni wapi? Ha? Moi Garden.
Beer Garden.
Beer Garden. Sasa niingie katika mafungo usiku, Mungu ananiambia, Pastor Dudu, enda Beer Garden, angalia warembo wako pale, chukua tu moja umuzalishe.
Pastor Dudu, go to Beer Garden. Look for ladies are there. Take one And have a child with her.
Hii kanisa nitabaki peke yangu,
I remain here alone in this church.
Watu wote wataanza kudumia mama, vile anayoimba sana, vile anaabudu sana, Pastor ni mbaya sana.
The way mama is the way she worships. Pastor is so evil.
Chapia Yesu makofi. Kuongea kwa Mungu ni tofauti na kuongea kwa watu. Hosea 1:2 hadi 4.
Hosea chapter 1 verse 2 to 4.
Cha Hosea mlango wa kwanza mstari ndogo wa pili hadi 4. Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi na kumwacha Bwana.
Akasema nini?
Basi akaenda akamwoa Gomeri binti Diblaimu, naye akachukua mimba akamzalia mtoto mwanamume. Bwana akamwambia, mwite jina lake Yezreeli.
Ni Mungu akampa jina. Kuna siku nitakuja kuwafunza kuhusu hiyo jina, mjue mambo alifanya.
I'll come and teach about the name. Know the issues he did.
Kwa maana bado kitambo kidogo nitaipatiliza nyumba ya Yehu damu ya Yezreeli na kuukomesha ufalme ya nyumba ya Israeli.
Ni kumaanisha Mungu anatayarisha unabii kwa mke wa usharati.
God prepares the prophecy to a wife, A widow woman.
Hapana, hiyo kanisa sitaenda.
No, You cannot go to that church.
Zaidi kama huku mwanaume hapa, ukienda hiyo kanisa, ile roho ya pasta,
Especially you are a man here. When you go to that church, that spirit of pastor,
Mimi sitaki tena uende hiyo kanisa.
I don't want you to go to that church again.
Amen.
Amen.
Heri watu wakuache.
Better people to leave.
Shika kanuni la Bwana, lakini mwisho ya yote watu wataamini Mungu wako.
Take hold of the principle of God. By the end of it all, people believe in your God.
Sisapote hiyo tendo, lakini ni mfano ya kukuonesha kwamba ilikuwa aibu kwa macho ya watu, lakini Mungu aliongea kwa ajili ya watu watambue.
I don't support the action, but it's an example to show you that it was a shame before the eyes of men, but God spoke because of people to recognize.
Mungu anaweza kutumia kitu ambacho hakina dhamana ili kuharibu akili ya watu wanaokuwa na dhamana.
God can use something which does not have value so as to destroy the thoughts of men who have value.
Ni kumaanisha wewe unaweza kuwa hauna bei, haujulikani, haujasoma, lakini kupitia maombi Mungu anaweza kukutumia ukuwe jibu katika familia yenu, ukuwe mshindi katika familia yenu.
Amen. It means you maybe don't have value. You are not known. You are not learned. But through the prayer, God can use you to be an answer in your family, be a winner of your family.
Haijalishi masomo, lakini ukikuwa mtiifu ya kushika, kutembea kulingana kanuni la Bwana, Mungu atakuinua.
It doesn't matter your education, but when you're obedient to take hold and to walk according to the principle of God, God will lift you.
Sema nimepokea, sema nimepokea kwa jina la Yesu, nitamusikia Mungu.
Say I receive. Say I receive. In the name of Jesus. I will hear the Lord. Amen.
Kila mtu anaoshika ufunuo wa Bwana, Mungu mubariki kwa kila jambo, na Mungu anamzalisha.
Anyone who holds the revelation of the Lord, God bless him in everything. Amen. And God make him to be productive.
Halo, nimalizie hapo, nimalizie hapo ama nileta jibu?
Can we end at harmony?
Laini hii nimalizie hapo ama nileta jibu?
Row number 1.
Wanaotaka nilete jibu wainue mikono juu.
Those who want
Asante. Wanaosema ni malizia hapo waweka mikono juu. Hii line. Wanaosema kwamba nileta jibu waweka mkono juu.
say, I bring an answer, raise up your hand.
Sitaki kuumiza watu.
I don't want to.
Kama tunachoka na naviacha, naacha watu waende wakule.
If you are tired, we must end the service. Allow people to go and eat.
Wanaotaka niachie hapo waweka mkono juu.
Those who want to end from there,
Mnataka niendelee, lakini hamseme amen. Kumbe mnapenda tu nihubiri, lakini hamtaka kuongea. Na hii line wanaotaka niachie hapo, na huku watumishi wanaotaka niachie hapo, waimbaji niachie hapo, niwapa nafasi muimbe. Sawa. Jina la Bwana lipewe sifa.
praise the name of the Lord.
Ninataka nikupa jibu kwa yote anotii masharti Mungu anampa, na Mungu atakuonekania, na Mungu atakutendea, na utafikia viwango vya maisha ambavyo haujawahi fika hata kwa familia yenu.
I want to give you an answer. For whoever obeys the condition God has given to them, and God will be seen by you. God will do unto you and reach to the level of your life you have never reached, even in your family.
Mungu atakufanya wewe ukuwe jibu, ukuwe tegemeo, ukuwe kimbilio.
God will make you to be an answer, to be depending upon, to be a redeemer.
Shout amen.
Say amen.
Shout amen.
Say amen.
Nisomee Luka 5:1 hadi 6.
Luke chapter 5, verse 1 to 6. Luke chapter 5, verse 1 to 6.
Yote ambaye anaofuata ufunuo wa Mungu
Whoever follows the revelation of the Lord
kwa vyote anaofanya, Mungu umuzalisha.
in everything he does, God makes that person to be productive.
Hiyo ndio dawa. Si maombi mengi, si kutoa mingi, si kufunga sana, si kusoma sana, lakini ukikuwa mtiifu kwa kile Mungu anachokupa ufunuo, ndipo mambo makubwa yatakukujia.
That is the only medicine. Not many prayer, not giving, not fasting, not reading the word, but when you're obedient to what God gives you a revelation, that's when great things will come on your way.
Aha.
Kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 5 mstari ndogo wa kwanza hadi 6. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu.
Makutano walipomsogelea Yesu, na Yesu alipokuwa anahubiri, anafunza,
People were pressing him. When Jesus was preaching the word, teaching,
Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Yesu alikuwa amesimama kando ya bahari.
Jesus was standing.
Aha.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
Sikiliza, Yesu hakuona chombo moja, aliona vyombo mingi vimesimama kando ya bahari.
Now listen. Never saw one boat. He saw many boats, many.
Baada ya kuhubiri, kuna chombo ambacho siku ya leo Yesu ataingia kati ya hiyo chombo.
After preaching, there is a boat which today Jesus will enter among the boat.
Aya, vyombo vilikuwa vingi, na ninapenda sana kwa sababu Yesu alipokuwa anafunza alikuwa kwa ziwe.
There were many ships, and I like so much because when Jesus was teaching, he was in the lake.
Amen.
Amen.
Na amekaa anahubiri, anafunza, na vyombo mingi vimetua pale, vimekaa.
Sitting and teaching, and many ships standing by the lake.
Kile Yesu alikuwa anatafuta, watu kwanza wasikie neno, watu kwanza wasikie mafunzo, watu kwanza wapokee utofauti.
What Jesus was people to hear the word, people to hear the teaching, people to receive after there,
Baada ya pale nikuje nichague chombo, mimi Yesu nitaingia.
the ship that I'll enter.
Na Yesu akishaingia kwa hiyo chombo, mwenye chombo, mwenye chombo, mwenye chombo ndiye ataishi muujiza.
And when Jesus entered that the owner of that ship, the owner of that ship, the owner of that ship, the one
Miujiza si kwa vyombo vyote, lakini mwenye chombo.
it's not ship, the owner of that ship. Amen.
Ah?
Amen.
Lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwe, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
So two ships standing by the lake, but the fishermen were going out of them were washing their nets.
Tatu.
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni.
Aha. Mshushe kwanza vyombo kidogo. Aha.
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chombo chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Aha. Aha. Ah.
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Ah.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki."
Mm. Mm.
Simioni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazidisha nyavu."
Mm. Mm. Mm.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Mm.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa muujiza huu.
Clap to Jesus for the miracle.
Pigia Yesu makofi kwa muujiza huu.
Clap to Jesus because of this miracle.
Yoyote aliyopigia makofi, huyu muujiza uingie pia kwa kazi yako.
Anyone who claps, the miracle to enter in your job.
Hiyo muujiza ingie kwa business yako.
Miracle to enter in your business.
Hiyo muujiza ingie kwa nyumba yako. Hiyo muujiza ingie kwa maisha yako.
Miracle to enter in your house. The miracle to enter in your life.
Hiyo muujiza ingie kwa baraka zako.
The miracle to enter in your blessing.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Say, I receive in the name of Jesus. Amen.
Jambo la kwanza ambalo lililokuja katika maisha ya Petro si Yesu kuchagua chombo.
First thing that came in the life of Peter, not Jesus to choose a ship.
Jambo la kwanza ni mwito.
First thing is the